Mambo vipi mtazamaji wa Truth Media? Tupo live kabisa Mkwakwani jijini Tanga kushuhudia ule mtanange kati ya Simba dhidi ya Singida Fountain Gate Big Stars. Nipo na mwanangu hapa anaonekana kawaka sana na jezi mpya nani Sunderland kabisa huyo. Inakuwaje mwanangu?
Safi, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema.
Kama kawaida. Yes. Hivi nikikuuliza wewe ni shabiki wa Simba asilimia ngapi, utaniambia asilimia ngapi?
Asilimia 99 moja namwachia Mwenyezi Mungu.
Mmoja unamwachia Mwenyezi Mungu, ni dhahiri kabisa unajua Simba A to Z.
Yes, asilimia kubwa naijua kiasi changu. Maana sisemi naijua A to Z akati sisi kila mtu, yani Simba ni ya kila mtu. Kuna mtu anakuwa mzee akishamaliza anaiacha, anafika anaenda mwingine akimaliza. Kwa hiyo kuna masini ina maana juu yangu kwa kina Kisugu, akina wale ni masinia.
Haina noma, mimi naamini hizo 99.9 ni dhahiri kabisa utajibu ya maswali yangu vizuri kabisa kuhusiana na Simba SC.
Yes, nikiwa na upeo wa kuyatambua nitajibu. Nikishindwa nitakwambia hilo sina uwezo nalo.
Kuna mashabiki wadogo sana wa Simba wanataka kujua Simba ilianzishwa rasmi mwaka gani?
1936.
36. Unaweza kueleza hapo awali ilikuwa inafahamika kwa jina gani?
Mara ya kwanza kabisa ilikuwa inaitwa Sunderland. Lakini kuachana na Sunderland, hawa walikuwa ni timu moja, kuna mtu mmoja anaitwa Malkia. Sasa kwa hiyo Malkia akaanzisha timu yake ikawa inaitwa Queen. Ikatoka Queen ikaja Sunderland. Sunderland ikaja Simba Sports Club. Lakini kuna historia zingine zinasema Simba na Yanga walikuwa ni watu wa aina moja, ilikuwa ni timu moja. Baada sasa ya Simba kuwa na IQ kubwa, high thinking capacity kubwa, akaona sisi tuna akili, acha tujiondoe tuepukane na mambo mbumbu. Kwa hiyo wenyewe wakajiondoa. Baadhi ya watu historia zinasema hivyo. Ila nadhani unajua maana history the study of past, present and future.
Present and future events.
Kwa hiyo hiyo nimezungumzia ni past kulingana na niliposikia.
Kabisa.
Yes.
Bwana wewe unaonekana kishabiki ndaki ndaki wa Simba. Haina noma mwanangu. Na kutoka jina la Sunderland kwenda jina la Simba SC. Ilikuwa ni mwaka gani ambao wamefanya mapinduzi ya jina hilo hapo?
Kutoka Sunderland kuja Simba Sports Club, hapana, hiyo sikumbuki.
Yeah.
Lakini kwa historia ambao niliambiwa itakuwa hivyo. Lakini hii hapa kupitia Truth Media itakuwa ni wake up call yangu mimi kuanza kufuatilia tena transition kutoka Queen kuja Sunderland, kutoka Sunderland kuja Simba ilikuwa mwaka gani?
Yeah.
Yes.
Ndio eh? Yeah. Haina noma. Na pia kuna mtu anatamani kujua klabu ya Simba SC hapo kwenye swala zima la utawala. Hapo awali kabisa ilikuwa inatawaliwa na nani, ama nani alikuwa mzabuni, ama nani alikuwa ana support?
Simba mifumo ya uzabuni tumeanza msimu, yani tumeanza kipindi hichi ya kuweka CEO, kuweka manani, lakini zamani tulikuwa tunaendana tu na mwenyekiti moja kwa moja. Lakini baada sasa ya kuwa Simba Holding Company na Simba Sports Club, ina maana sasa una form huku bodi na huku bodi. Ndio maana unaona huku kuna mwenyekiti Try Again, kuna mwenyekiti Mangungu, ambaye huku Try Again anakuwa na wajumbe wake wa bodi na huku Mangungu anakuwa na wajumbe wake wa bodi kupitia huku mwekezaji na huku nani. Kwa hiyo asilimia kubwa zamani ilikuwa inaendana, tulikuwa bado hatujawa holding company, ilikuwa haijawa shareholder. Lakini sasa hivi kwa sababu taasisi inakuwa lazima inakuwa shareholder, kwa hiyo mambo yanakuwa nani. Lakini zamani tulikuwa tunaenda tu kama kawaida tu mwenyekiti mwenyekiti, ndio maana wamepita wenye viti wengi wakina Mzee Dalali, wakina Ivo. Yes. Kwa hiyo
Bana kimbwembe kweli kweli, taswishi kweli kweli. Ujanja ni mdogo sana kuijua Simba SC. Inawezekana ni shabiki wa Simba. Hebu mwambie mwenyekiti wa Simba anaitwa nani?
Kwa sasa hivi kwa sasa hivi mwenyekiti wa Simba tuna wenye viti wawili.
Kwa sasa.
Kuna kupitia, yani ukiuliza swali hili usiseme tu ni fulani, kuna mfumo wa uwekezaji na mfumo wa wanachama. Kwa mfumo wa wanachama ni Murtaza Mangungu, ambao wajumbe wake ya bodi ndio kuna wakina Isa Masud, wakina Shabaraka, wakina CPA Dr. Muba. Hao ni upande wa nani? Wa wanachama. Kwa hiyo mwenyekiti wa upande wa wanachama ni Murtaza Mangungu.
Bwana
Mwenyekiti wa upande wa wawekezaji ni Salim Abdallah Mhene Try Again, ambao nyuma yake ndio hao kuna bodi ambayo imetengenezwa ambao ndio kuna Magori na watu wengine. Yes.
Mimi na imani utaitazama Truth Media hichi kipindi siku ya leo utakuwa umepata darasa tosha kabisa kuhusiana na klabu ya Simba SC. Nilikuwa natafuta kujua kama huyu jamani shabiki kindakindaki ama shabiki mandazi bwana. Mimi nahisi ushaelewa majibu.
Acha kunipigisha shoti.
Na imani umejua Simba ikoje sasa hivi. Mwanangu umetisha sana. Big time.